Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake amnyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Praise the Lord. Tulikaribisha ile neno la Mungu kwa makofi mazuri. Hallelujah. Hallelujah. Write it down if you can. The Lord will never forget. The Lord will never forget. Biblia inasema hivi, hivi ndivyo Bwana anapeana mfano ambao mfano huo uko na uzito zaidi. Wakati Biblia inasema je, mwanamke aweza kumzao, kuna uzito fulani ambao uko ndani ya mwanamke na mtoto, ama mama na mtoto, ambao hata wale mababa hawana huo uzito wa mzazi wa mama kwa mtoto. Lakini asema je, mwanamke aweza kumzaa mtoto wake anyonyaye hata asimhurumie? Bwana anasema naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Wapendwa, wakati ninaposoma neno hili huwa ninajipatia uhakika then, ikiwa mimi ni wa Bwana, kunazo haki za kimilele ziko ndani yangu. Si kwamba ninastahili, si kwamba nimefanyia kazi, hapana, lakini ni kwa sababu mimi ni wake. Ili nasema verse number 16, this is what the Lord says, 16, ya kwamba tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele yangu daima. Yaani Bwana amenichora, amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Kwa nini Bwana atumie mikono yake na asitumie miguu, bali mikono yake, vitanga vya mikono yake? Ina maana ya kwamba yani kwa siku una uwezo ukaangalia mikono yako maradufu. Unaweza ukaangalia mikono yako mara kadhaa. Kwa hivyo ni ngumu sana kusahaulika. The Lord will never forget. Kuna wakati mwingine ambapo mtu anapojipata kwenye hali fulani ya maisha, ndani ya moyo wake huwa anadhania kwamba Mungu huwa ni kama Mungu anioni, ni kama Mungu anisikii, na ni kama Mungu kweli, yani ni kama Mungu. Hata unapoomba unaomba ni kana kwamba Mungu ako mbali sana, kiwango ni mpaka uweze kumkumbusha ya kwamba unaishi. Anajua unaishi na anajua kile unachopitia. Kitu kimoja tu unahitajika uamini na ujue ni kwamba Baba hawezi kukusahau. The Lord will never forget. Mwanadamu usahau. Mwanadamu usahau, maana hiyo ni tabia ya mwanadamu. Lakini Mungu hawezi akasahau, maana yeye ni Mungu na hana tabia ya kusahau. Na iwapo uko hapa siku ya leo, nataka nikutie moyo, ikiwa unamtumainia Mungu, ikiwa uko kwenye hali ya kutenda wema, nikwambia kwamba unaweza fanya wema kwingi ukasahaulika, lakini Mungu hawezi akakusahau. Udhamana wako kwa Mungu hauwezi lingana. Udhamana wako kwa Mungu hauwezi ukalinganishwa na chochote. Wapendwa, wacha niwaambie hivi leo ya kwamba kila mzazi anaweza akatoa vitu alivyo navyo purposely kwa ajili ya mtoto wake.
Aidha ni mgonjwa, anaweza uza vitu mingi just to save a child. Umesikia wengine wanasafiri wanaenda manchi ya nje kule ng'ambo whatever, kule India kutafuta matibabu ya mtoto. Now, this is the proof ya upendo wa Mungu ya kwamba ili ufahamu ya kweli ni kwamba vile anavyosema hata kusahau Bwana ni kwamba hata wakati tulipokuwa tungali wenye dhambi alidhihirisha upendo wake kwa ajili ya kutuokoa hata tulipostahili mauti na kufa, hata akamtoa mwanao wa pekee. Ambapo siku ya leo nataka niwaambie hakuna mtu hapa duniani mwenye akili mzuri. Wachana na wale watu wanakuanga wako kwa uganga na uchawi. Mimi siongelei watu hao kwa sababu wanakuanga wamekuwa brainwashed. Ndio maana unasikianga mtu anasema, oh, nimetoa mtoto, nimetoa kafara huyu. No, watu hao wakuangi wako sawa. Lakini mtu aliye sawa hakuna kitu anaweza toa cha kulinganisha mtoto wake. Lakini Mungu alionyesha upendo wa kipekee, wapendwa, hata kufika kiwango cha kumtoa mwana wake wa pekee afe ili sisi tuishi ama tuokolewe. Yaani hiyo ni jambo la ajabu wapendwa. Hakuna mtu ako hapa hivi ako na akili timamu anaweza sema hey, hapana, mimi ili niokoe mtu fulani ama niokoe kitu fulani mtoto wangu aende. Upendo wa Mungu kwetu sisi unadhihirika, yani kiwango kwamba yani udhamana wetu kwa Mungu hauwezi linganishwa. Ule udhamana ambao Mungu ametuonea hauwezi kulinganishwa. Udhamana huo hauwezi kulinganishwa. Let me tell you the truth, brothers and sisters. By the grace of God, ikiwa utaingia katika mawazo yako kwa njia yoyote, iwe umegafilika katika dhambi, iwe umejikoa katika hali ya maisha, ukae ukijua kwamba Mungu hawezi akasahau. Can somebody say amen? Na Mungu hawezi akakulinganisha na chochote kile unachodhania. He gave Jesus. Mungu alimtoa Kristo Yesu. Now, if God will not forget, then what will he not forget? Ikiwa Mungu basi hata sahau, ni kitu gani hata sahau basi? Ni kitu gani Mungu hata sahau? Ambia mwenzako your action. Mwambie matendo yako. Somebody say amen. Basi mwambie wema. Praise the Lord. Kuna kitu ambacho naweza nikakwambia hapa, kwa sababu tuko kwenye karne ya ajabu siku ya leo, ambao unapofanya mambo unafanya kulingana na vile watu wengine wanavyofanya, na hapo ndipo unakosa malengo na makusudi ya Mungu, kwa sababu unafanya kile wengine wanafanya, na hiyo imechochea ama imechangia usiweze kutumiwa na Mungu, ama imechangia ukose matendo ya kumbukumbu. Kwa nini kitabu cha Matendo kikaandikwa? Mbona Yesu alipokaa na wanafunzi wake hata haikuandikwa kitabu cha neema ama kiandikwa kitabu cha upendo, ikaandikwa kitabu cha Matendo? Ni kwa sababu alikaa na wao akawafundisha. Alipowafundisha ilikuwa next action. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Alikaa na wao akawafundisha, kwa hivyo next ni action, ndio ikaitwa kitabu cha Matendo. Sasa waanze kufanya yale ambayo Bwana Yesu amewafundisha. Wapendwa, na hapa ndipo tumebakia. Tumepokea neno tukaokoka, basi tukaambiwa twende tukashuhudie kwa wengine habari njema ya wokovu. Hapo ndio tulikwamia. Hiyo next Tukaachana nayo. Lakini today kuna mtu aliachana nayo si kwa sababu ya kitu kingine, ni kulingana na yale ambayo anayopitia leo, ama yale aliyopitia jana na yale anayopitia kule baadaye. Anayaona kwa kuogopa, anaanza kusema sitafanya hiki na sitafanya kile. Bwana Yesu akawaambia wanafunzi wake, mimi naondoka, jitayarisheni basi kwa kazi. Roho Mtakatifu akija juu yenu, mtakwenda na kunishuhudia kote. I'm here to encourage us that God will not forget. The Lord will not forget. Kuna mtu yuko hapa hivi tu, hata unapoingia kwenye maombi, na kuna mtu hapa hapa kabisa, hata uliomba ukaomba ukaachana naye, na kuna matokeo unaona siku ya leo kwenye nyumba yako ama kwenye maisha yako, na ujui kama kwa Mungu anasahau, aingeandikwa kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati, iliwekwa pale ili ikumbukwe. Sasa kama sisi ni wana na tumepokea ule uwezo kuwa wana kupitia Kristo Yesu, basi matendo yale yanayohitajika basi yapatikane kwetu. Shetani amekuja na kitu ambacho kinavunja watu moyo, hata usikii kufanya ingine zaidi. Lakini nataka nikwambia kwamba God will never forget. Can somebody say amen? God will never forget. Hebrews 6:10. There is a way God, this word of God encourages us. Biblia inasema maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu, na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Maana Mungu si dhalimu hata asahau. Mungu si dhalimu, wapendwa. Kuna siku uliomba, kuna siku ulifunga, kuna siku ulitoa, kuna siku ulidhihirishia watu mema. Nataka nikwambia kwamba Mungu si dhalimu, hawezi kusahau. Kuna uwezekano kwamba haujalipwa leo. Kuna uwezekano kwamba haujapata leo. Kuna uwezekano kwamba haujaona matokeo ya kile ulichokifanya. Lakini nataka nikuletea habari njema, nikwambia kwamba Mungu sio dhalimu hata aisahau kazi yenu na kazi uliyoifanya na lile pendo ulilodhihirisha kwa wengine. Mungu hatasahau. Can somebody say amen? Watu wanaweza kusahau, lakini Mungu hawezi kusahau. Utamshukuliaje Mungu, wapendwa? Utamchukuliaje huyu Mungu anayemwambia Isaia, mimi naongeanga na sauti bahari inapotea, mbingu naikunja kunja hivi naipima na kwa kipimo chake. Ndivyo huyo Mungu alivyo. Anasema basi mimi si dhalimu, tanisahau kazi ambayo mlifanya. My brother, my sister, I want to assure you before God that every small act of faith, God will never forget. Every small act of faith, God will never forget. Kwa sababu kuna vitu ambavyo unavyovifanya si kwa sababu waweza ama wataka, Lakini kwa sababu ulimwaminia Mungu ukafanya hivyo. Nisemeje basi wapendwa, kwa ajili ya huyu mama ambaye alikuwa ni kahaba, na wale wana wa Israeli wamefika kule Jeriko ili waweze kuipeleleza. Biblia inasema yule Rahabu akawapokea, akawaambia nyinyi ni kina nani? Wakamwelezea. Akawaambia basi sikizeni, mimi nitawaficha hapa na mkae hapa, lakini mimi najua Mungu atawapatia hii taifa. Na mimi sasa nawasihi, na nyinyi mtakapotoa hii taifa mnikumbuke. Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wamekaa siku tatu pale, wakiondoka waliwaambia kwamba wewe chukua ile kitambaa nyekundu, fungia kwa dirisha ya nyumba yako hapo na sisi twende. Biblia inasema walienda na kwa Joshua. Joshua akaja, Mungu akamwambia hii mji naiporomosha kwa siku moja, baada ya zile siku mtasunguka huu mji, nitaiangusha hii mji. Biblia inasema kwamba yule mama alienda akaita watu wake na familia yake yote ikakaa ndani ya ile nyumba. Mungu yuko mbinguni wapendwa. Huyu mama alificha hawa wapelelezi wa Israeli watatu, aliwaonyesha wema, aliwaonyesha fadhili, aliwaficha wasiuawe. Biblia inasema ya kwamba naye Mungu alipokuwa anaangamisha ule mji, wakati Jeriko ilipoporomoka, nyumba ya yule mama ilibaki ikiwa imesimama pamoja na watu wake, pamoja na wale waliokuwa wanahusikana naye, kwa sababu Mungu sio dhalimu wapendwa, hata asahau kazi ambayo ulioifanya. Na pendo lile ambalo alilolidhihirisha huyu mama kwa hawa wana wa Mungu halingesahaulika wapendwa. Mimi niko hapa nikwambie ya kwamba hicho kitendo ambacho umekifanya, kile ambacho unachokifanya, hata kama hakuna mtu anajua, hata kama hakuna mtu anayeona, lakini ni kitendo cha wema. Siku moja itafika na Bwana atakubariki, kwa sababu hawezi akasahau, hawezi akasahau, hawezi akasahau. Pe Bwana makofi mazuri. Bwana hawezi akasahau. Mungu hawezi akasahau. Usitafute watu uwaambie njoni muone sasa ile kitu mimi nataka kufanyia huyu mpendwa, mimi nataka kumsaidia, nataka kufanya hiki na kile, halafu waite ndio waone, ndio wao wakupigie makofi ama wakuambie umefanya jambo njema. Kuna vitendo vingine ukishavifanya vya siri, yuko Mungu mbinguni aonaye katika siri na analipa kwa uwazi. Wapendwa, hawezi akasahau. Uko hapa siku ya leo, umefanya mema, umefanya wema kwa wengi, matokeo yakawa duni. Nina ujumbe kwako siku ya leo, nikwambie huenda watu wakasahau, lakini Bwana hawezi akasahau. Ni yupi basi utategemea? Ni thawabu ya watu ama ni thawabu kutoka kwa Mungu? Yule mama wapendwa, alipofanyia wema wale wapelelezi walienda wakaenda. Wakati walipokuwa wanakuja kubomoa ule mji kwa mamlaka yale Yesu wa Mungu aliwapatia, Biblia inasema kwamba ile nyumba ilibaki ikiwa imesimama. Sio kwamba Yoshua alishikilia, bali Baba alikuwa amesema huyu mama hatakufa kwa ajili ya kitendo chake. Niko hapa kukutia moyo wewe uliyevunjwa moyo kwa ajili ya kile umefanya. Nikwambie leo, usiache kufanya, fanya tena. Nasema ufanye tena, nasema ufanye tena, maana yuko Mungu asiyesahau, na kwa ajili ya hiyo utabaki umesimama.
Naongea na mtu hapa nikwambie, basi kwa ajili ya hivyo ile nyumba haikuanguka, kwa ajili ya hivyo familia yao haikuanguka, watu wao hawakufa. Ninalo neno la Bwana kwako leo, unayetenda wema, nikwambie zidi kidogo, endelea kidogo, kwa sababu utabaki ukiwa umesimama. Utabaki ukiwa umesimama. Huenda hakuna sauti ya kukutia moyo, huenda ikawa hakuna sauti ya kukutia moyo, lakini nakwambia endelea kidogo, ufanye huo wema. Lakini Mungu akiwa hapa, siku moja atasema, enda umwambie Kornelio, yale matendo amefanya yamenifikia mbinguni na nimeona. Oh my God, yale matendo umefanya nimeyaona. Biblia inasema yamekuwa kama kumbukumbu, yamekuwa kama kumbukumbu. Umeomba, hakuna kitu ambacho umekiona. 2024 uliomba kweli, 2025 usiache kuomba, kwa sababu yuko Mungu anayeangalia na akasema ya kwamba mimi sitasahau. Mzazi anaweza akakusahau, watu wanaweza wakasahau, lakini mimi nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. I am speaking to somebody today. Nikwambia kwamba uko kwa mikono ya Bwana, endelea kutenda wema basi. There is God. Bwana makofi yaliyo mema kama ni ya Bwana. Somebody say amen. Galatians chapter number 6 verse number 9. Galatians 6. Galatians 6 verse number 9. Nataka ukubali neno hili, my brother, because there's something I feel that you need to pray again. Kuna kitu nasikia unahitaji uombe tena, unahitaji ufunge tena. Tuliongea na mtu mmoja akaniambia, "Pastor, vile ninavyoenda kufunga ndivyo kwangu kunaharibika, hata niliachana na kufunga." Basi niko hapa nikwambie, Galatians chapter number 6 verse number 9 inasema hivi: tena tusichoke katika kutenda mema, kwa maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tusichoke katika kutenda mema, kwa maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Usiondoe mkono wako wa wema, usiregeshe mkono wako wa wema, usiondoe huo mkono wa wema. Huo mkono wa wema ndio Mungu anautumia kama barabara ya kugusa maisha yako. Niko hapa kukuambia, my brother and my sister, that by the grace of God tusichoke katika kutenda mema, tusichoke katika kutenda mema, maana Mungu hatasahau. Mungu hatasahau. The Lord will never forget. Usichoke katika kutenda mema. Tuko katika kizazi ambacho kuvunjika moyo usiendelee kutenda mema ni rahisi sana, ni rahisi sana, ni rahisi sana. Unaweza ukajipata katika hiyo hali, lakini neno la Bwana lasema tusichoke katika kutenda mema, kwa maana kwa wakati wake tutavuna tusipozimia roho. Tell your neighbor, every good action is part of worship. Praise the Lord. Every good action is a part of worship. Usije ukasahau hilo, ya kwamba kila tendo la wema unalolifanya ni sehemu ya kuabudu. Sio kwamba ulikuja kanisani tu peke yake ndio ulienda kuabudu. Siku ile utaona ule jirani ako na shida umsaidie. Hiyo ni ishara Ama ni tendo la kuabudu. Utakapoona mtu ukamwonea huruma, ndio maanake Biblia inasema kwamba heri wenye huruma ama wenye rehema, maana watapata rehema. Kila tendo njema unalolifanya kwa Bwana ni ishara ya kuabudu, ama hiyo ni sehemu ya kuabudu, kile kitendo ulichokifanya. Wapendwa watu, tumefika mahala watu wamejaa matendo maovu. They betray each other. Inafika masaa mpaka Mungu akiangalia akiwa mbinguni anauliza nitembelee yupi? Biblia inasema kwamba Mungu akaangalia duniani kote akashindwa ni yupi, akaona watu wote wanapaswa kumalizwa, lakini akaona mtu mwenye wema naye ni Nuhu. Kasema moyo wangu umependezwa na huyu. My brother and my sister, usichoke katika kutenda ule wema, kwa maana iko siku utavuna. Every good action is the part of worship. Remember that and never forget. Hallelujah. And every good action you do in secret, God will reward you for it. Every good action you do in secret, God will reward you for that action. Give us Esther chapter number 6. Oh God, verse 1 and 2. Esther 6, 1, 2 and 3. Biblia inasema hivi, listen to this. Sababu kuna kitu nasikia, si watu wote wanaweza wakaondoka na hii. Biblia inasema usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha kumbukumbu, nacho kikasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwasema Bigthana na Tereshi, wasimamishi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumuua mfalme Asuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au hadhi gani Mordekai aliyofanyiwa kwa ajili ya hayo? Watumishi wa mfalme waliomhudumia wakamwambia, hakuna alilofanyiwa. And verse number 4 inasema namna gani? Ya kwamba mfalme akasema, yupo nani behewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme, aseme na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliyomwandalia. And verse number 5 inasema, basi watumishi wa mfalme wakamwambia, tazama Hamani yuko hapa, amesimama bewani. Mfalme akasema, na aingie. Akasema na aingie. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia, afanyiwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Verse number 7 nasema, basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu, basi na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme ampenda kumpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani. Verse 9 nasema, na yale mavazi, yule farasi akabidhiwe mkononi mmoja wao wa wakuu wa mfalme aliyemstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu, na kumpandisha njia ya farasi na kumtembeza kupitia njia kuu ya mjini, na kupiga mbio mbele yake kusema, hivi ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Basi Biblia inasema, basi mfalme akamwambia Hamani, hima umesema, toa mavazi na farasi Kama ulivyosema, ukamfanyie hivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika yote uliyoyasema. Sijui kuna mtu ako kwa nyumba hii, nikuje karibu nimwambie ya kwamba Mordekai alifanya kitendo na akaondoka, alifanya kitendo na akasahau, alifanya kitendo na akasaulika, alifanya kitendo na akanyamaza. Lakini ikafika siku ambayo inaitangwa siku ya kukumbukwa. Nasema akafanya jambo ambalo alikuonekana, alikujulikana, alikutambulika, lakini sasa ikafika siku ambayo ilikuwa ni siku ya kukumbukwa. My God, mfalme akasema leo silali, silali, niletewe kitabu kiangaliwe hapa. Wapendwa, mimi nauliza, ikiwa wewe utaangaliwa kwa kitabu, utapatikana nini? Ni nini itapatikana kwa hiyo kitabu? Ikiwa kitabu kitaangaliwa, utapatikana una nini? Utapatikana una nini? Huyu Mordekai amekaa, amepangiwa, sheria imepitishwa ya kwamba anastahili kuuawa. Anastahili kufa huyu. Sheria ishapitishwa ya kwamba anastahili kufa. Hata amenyamaza kwa sababu hajui amwambie nani. Biblia inasema kwamba mfalme akasema niletewe kitabu, someni hapo. Ikasomwa. Katika kusoma ikaonekana kwamba Mordekai alipata habari Bigthana na Tereshi wakiwa wamejipanga kumuua mfalme, naye akaripoti akasema. Wakati alipotoa ile habari, mambo yake yakasaulika, lakini yakaandikwa. Haleluya, yakaandikwa, yakakaa mahali pale. Mfalme usiku moja amekuja kupumzika tu, akauliza, sasa mimi nataka kujua ile habari inayoendelea, njoni mnisomee. Wale wasomi wakaja, akasoma akasoma akasoma, ikafika pale kwa Mordekai. Biblia inasema ya kwamba alipofika hapo akasema, nyamazeni. Huyu mtu alipofanya hivi alifanyiwa nini? Wale watu wakasema hakuna. Saa hiyo mfalme, saa hiyo Mordekai alikuwa anajua nishaenda kufa, alikuwa amejua siwezi jitetea. Mordekai alikuwa hayuko kwa nchi yao, Mordekai alikuwa mkimbizi mahali pale alikuwa. Na sasa sheria imepitishwa ya kwamba hao wakimbizi wote waweze kumalizwa. Mordekai akasema, basi ni nani atatuokoa wakati kama huu? Biblia inasema kwamba hata alipomlilia Esther, Esther alishindwa, atateta namna gani? Alienda akalia vile awezavyo. Lakini wapendwa, nataka niwaambie, sio kilio ya Esther iliyokolea Mordekai, lakini kuna matendo aliyoyatenda Mordekai yalikuwa yamefichwa ndani, yalimtetea. Naongea nawe ambaye umefanya kitu na hakuna mtu amejua, na umetia wengine moyo, umeweza kusimamia wengi. Niko hapa nikwambie, iko siku yako itafika ya wewe kusimamiwa. I am speaking to somebody in this house. Nikwambie ya kwamba Mordekai alifanya na akaondoka. Mordekai alifanya na akasahau, lakini baba hakuweza kusahau. Masaa haijafika, kile umefanya kitakutetea. Naongea na mtu kwa nyumba nikisema ya kwamba yale mambo umeyafanya, masaa itafika inayohitajika Yakutetee. Kuna vitendo unavyovifanya katika hali ya siri ukiwa unamwaminia Bwana. Niko hapa kukutia moyo, endelea nayo maombi, endelea na kufunga, endelea kutafuta Bwana, endelea kufanya atakavyo Bwana, nayo siku itafika ambapo Bwana atasema, enda umwambie yule mama katika ule mtaa ya kwamba maombi imefika. I am here to encourage us ya kwamba Mungu wapendwa hawezi akasahau. Wakati Hamani alipokuwa ako pale, alikuja na mamlaka achukue Mordekai aende akamwangamishe. Kumbe barua ilikuwa ishapinduliwa. Wacha nikwambie, muda si muda, matendo unayoyafanya kwa ajili ya Mungu, hata kama ni kwa siri, itakutetea, itakutetea, itakutetea. Mali usipojua, hayo matendo yatakutetea. Sinaomba Bwana akutetee, sinasema Mungu akumbuke. Kuna mtu yuko hapa, moyo wake umejaa uchungu, anauliza uchungu wangu utaisha lini? Niko hapa kukwambia kwamba Bwana hajasahau. Bwana hajasahau. Basi Bwana hajasahau hata ile dhabihu, Mungu hajasahau hata ule upendo uliodhihirisha kwa wengi, Mungu hajasahau. Usivunjike moyo, usije ukakata tamaa, usiache, usiondoke hapo, usiondoke hapo, usiondoke hapo, kwa sababu yuko Mungu. Ninapokumbuka mahali ambapo tumetoka, ninapokumbuka mahali ambapo tumetoka, katika hali ya uchochole, katika hali ya kudharauliwa, aibu ikiwa nyingi zaidi, basi naweza nikasema ya kwamba yuko Mungu mbinguni ambaye hawezi kusahau. Kwa nini moyo wako nasikia kuvunjika moyo wakati kama